Tunaongelea nini Tuma?
Lazima tuongelee utamaduni wa hapa jamani.
Wakubwa wanakuambia
Maana huwezi jua, labda nitaolewa huku, kwa hiyo lazima nijue.
lazima ujue kabla ya kuingia katika sehemu, kabla hujaanza kukaa na watu, sharti ujue tamaduni zao, sharti ujue hali yao, mila zao zikoje, wakoje na kadhalika.
Mhm. Mm. Kweli? Mm.
Kwa makabila ya hapa ni mengi, maana wako makabila tofauti tofauti.
Lakini makubwa wazao wa Shinyanga ni watu gani?
Kuna Wasukuma,
Wasukuma. Na unasalimiaje Kisukuma? Kama mimi nimekuja hapa mgeni, nataka
Kama asubuhi au mchana.
Asubuhi kwa mfano.
Asubuhi nakusalimia mwangalo kama hayo.
Mchana.
Mwangalo kama mchana.
Mbona
Wadela.
Mchana nasema mwadela, afu najibu dela gawiza mama.
Kwa hiyo mimi nakwambia
Yaani nikisema dela gawiza, yaani hivi. Maana dela gawiza, yaani hivi.
Ameshinda.
Umeshindaje?
Ndalagawiza.
Ehe.
Na mimi najibu
na mimi
Wewe utasema hivi, mwanaduhu.
maana ya neno Shinyanga.
Hilo neno lilipoanzishwa Shinyanga, kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanashinyanga madongo, yani kuyakamundika yale madongo kuyashinyanga, ndio ikaitwa Shinyanga.
Mimi naambiwa kwamba kuna mtu unaitwa Inyanga ambao ulikuwa mwingi, wazee wakawa wakikutana jioni, tunakutana
Hapana,
mm.
kwenye Hinyanga, baadaye ikaja kuitwa Shinyanga kutokana na yule mti, au si kweli?
walikuwa wakifinyanga madongo yale, wakiwa wakiyafinyanga. Baada ya kwao pale walipokuwa wakiyafinyanga, basi walikuwa wakikutana pale wazee, kama kuna mkutano, tujage sehemu fulani, yani kwenye kikao, yani tuisange kwa kikao kuishinyanga, yani pale kwenye lile gunguli la Shinyanga.
Inyanga.
Sasa pale, yani kama kuna mti sehemu fulani ukipigwa mkutano,
Unataka kulipa nauli?
Hamna.
wanakutania pale pale, ndio ikaitwa Shinyanga.
Dada, binti wa Kishinyanga akitaka, wa Kisukuma akitaka kusalimia mtu anafanyaje ili ujue binti huyu kafunzwa na mila tamaduni?
Labda mtu mzima au mimi kijana, kuna tofauti ya kumsalimia?
Anapiga magoti.
Usipopiga goti Shinyanga ina madhara.
Mm.
Haina madhara sababu hiyo ni mtu ya mtu. Unaweza ukamsalimia ukapiga magoti, sio lazima ufike chini. Na mtu mwingine unaweza ukamsalimia ukamwambia ukapiga goti akakushangaa.
Na usipopiga goti hakuoni kwamba hauna heshima.
Kwa Wasukuma kabisa wale wa ndani kabisa kule kwenyewe ndio watakuona hauna adabu.
Brother, tamaduni zingine za Shinyanga ni kwa chakula.
Mfano katika chakula cha asili cha Shinyanga, mathalan katika masala mfano labda ya mboga, watu wa Shinyanga hupendelea zaidi mlenda.
Mlenda.
Yeah.
Mlenda, yeah.
Nasikia kwamba wanaume bwana Shinyanga kuna unyanyasaji wa kijinsia, ukizingua hivi mwanamke unapigwa. Dada, brother, tutakuja tena. Dada, hali ikoje?
Unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake upo mno. Kuna huruka moja kwa wanaume. Mwanamke ameenda sokoni, kachelewa kurudi, hamna maelezo, unafikia ngumi.
Kweli anavyosema wanadamu kwamba kweli anaweza kuondoa kweli mkao kweli kwenda sokoni. Na wake wapo aina tatu kama nilivyokuambia.
Hapa Shinyanga.
Wenye wakarimu, wenye heshima wapo na wenye dharau. Unaweza kumuoa wewe kumbe hujamuoa wewe ndio umeolewa wewe yani.
Ebo.
Ukiondoka kwenda kazini wewe anafunga na yeye anaweka mlinzi pale mlangoni kufuli sawa. Alafu time zote saa 8. Sasa yuko kwenye maskani. Alafu akirudi nyumbani anakuambia bwana, mimi leo nilikuwa naumwa nimeshinda nimelala tu. Nimegundua kama makini. Sasa na wewe utasemaje ila mkango ameniambia ukweli. Ile ukweli ukizoea anavyosema huyu anakuwa anaenda sokoni anarudi hata muda umeenda kweli.
Na hapo sasa.
Ndio maana anawaona wao wanapigwa leo wengine. Ndio maana afanani nao yani.
Wewe je?
Ndio.
Wanawake kwa mimi yani. Mimi mkango ananiheshimu kwanza. Kwanza ananielewa kwamba mimi niko vipi. Kwanza mimi ni mjeuri kweli eti. Kwanza mimi huwa kumpiga nampiga kwa sababu gani? Kumuonesha upendo wangu mimi.
Kwa hiyo kumpiga mwenzako anavyoteseka.
Kwamba asipotee njia. Ukimpiga mwanamke wako wewe akatoa chozi afu unambembeleza tena kwamba nyamaza mama, ni hivi na mimi nakulea tutue pamoja.
Ndio mapenzi hayo.
Ndio mapenzi.
Umenifundisha sana.
Safi. Sasa hebu tuzame ndani tuone, mtu atuelimishe kidogo kuhusu mila. Sababu sisi ni wageni hapa, tuangalie alafu turudi kuongea na Watanzania.
Wenyeji wa mkoa wa Shinyanga ni watu wa makabila, kuna makabila makubwa matatu. Kuna Wasukuma ambao ndio kabila kubwa zaidi, alafu kuna Wasumbwa ambao wako sehemu za wilaya ya Kahama, lakini pia kuna sehemu ndogo sana ya Wanyamwezi.
Sababu kabila la Wasukuma na Wanyamwezi linakaribiana kushabiana, lakini kuna tofauti kidogo katika matamshi yao. Chakula kikuu cha mkoa wa Shinyanga ni ugali. Kwa zao la mahindi lipo, lakini bado kwa hali ya hewa inavyokwenda limekuwa na matatizo sana. Mtama ndio unachukua nafasi sababu kidogo unahimili, lakini pia kuna viazi. Viazi kuna haya matobolwa, unavyosikia matobolwa. Matobolwa ni viazi ambavyo vimechemshwa afu vikakatakatwa na kuanikwa juani kwa matumizi ya baadaye. Bado mahali inahesabiwa kwa ng'ombe. Kwa mfano tunaambiwa na ng'ombe 40, mnamsababisha ng'ombe kwa fedha, kwamba kila ng'ombe shilingi ngapi, labda 10,000 au 100,000. Kwa hiyo kama ng'ombe 40, kwa unapiga hesabu unalipa hela taslimu. Lakini wengi bado wana tabia kutaka kupokea ng'ombe zaidi, sababu ng'ombe ndio kipaumbele kikubwa kwa wakazi wa mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo elimu zaidi iende vijijini, watu waelimishe umuhimu wa kuwa kwamba swala la jinsia, kwamba jamani, mila ndio sasa ambazo ni mbaya tuziache, zipo nzuri basi ziendelezwe hizo.
Tumemsikia mtaalam au mdau katika masuala ya tamaduni hapa Shinyanga akitupa mtazamo wake juu ya vitu tofauti vichache vinavyoonyesha au elezea utamaduni wa Shinyanga. Ngoma gani za watu wa Shinyanga? Sherehe, ngoma.
Kuna aina ngapi za ngoma?
Nyimbo kama zipo?
Kuna ngoma za Shinyanga. Ziko aina karibu 7.
Ipi na ipi? Nipe tatu.
Kuna ngoma za bendi zile za mamanju. Kuna ngoma ya kadete. Unafahamu kadete?
Sifahamu.
Kuna zeze. Tofauti na kadete, kadete tofauti. Kadete ya kupiga vitende na dinaria kule kwa mtungi kule, sawa. Hiyo ICD. Kuna ile kadete ile. Sawa sawa kabisa. Sasa wanasema zeze, Kiswahili zeze. Nasukuma kadete. Sawa. Na kuna ngoma zingine za kukaa tu. Nyie mniangalie mimi hivi nakuwa naongea naimba, nyie mnapiga makofi tu hivi tu.
Hizi za kimila hizi.
Mila kana desturi kabisa hiyo. Sawa. Kuna zingine wagoyangi, kuna wanongole. Goyangi anakuwa na nyoka. Alafu mnongole yule anakuwa na fisi. Anakuwa na vitu vya ambavyo vya kutisha vya porini yani.
Anacheza navyo.
Anavaa ngoma, anavaa mangozi ambao ya wanyama yani ambao unaogopa wewe.
Lengo ni nini tena sasa kuvaa na kucheza na wanyama?
Lengo kwa sababu mila yetu sisi ni Wasukuma. Mila yao kipindi walipokuwa wazazi wao wako hai kabla wajafa, sababu sisi tumeachiwa. Walikuwa wanapenda sana ngoma. Ili akili yao yani iende, yani wewe wanaelewana yani. Usipende kwenye ngoma wewe lazima uongelewe. Mbona fulani hapendi ngoma? Au hii asili haijui. Umegundua? Kwa hiyo zile ngoma ndio zinasababisha kuwa na waganga wawepo na wachawi wawepo.
Nafikiri kwamba ngoma ziko nyingi, lakini ngoma ambayo naifahamu ni moja ambayo mara kwa mara huwa nashuhudia kuiona, ambayo inaitwa Mbina.
Mbina.
Ile Mbina ni ngoma ambayo unakuta kwamba labda ina matabaka mawili au inakuwa na vikundi viwili. Inakuwa ni mfano labda kama uwanja huu watu wamegawanyika mara ngapi?
Mara mbili.
Kundi moja liko huku na lingine liko huku. Kwa hiyo inakuwa kama kuna mashindano fulani hivi.
Mfano mwezi wa 7 wanapovuna chakula, basi katika ile sherehe ya kusherehekea mavuno, basi Wasukuma ndio unakuta wanaweka matanda ya kushindania ngoma, yani wanashangilia kwamba wameivisha vyakula. Kwa hiyo ndio unakuta sasa hapo ndio unakuta kuna wengine upande huu bwana alivyozungumza na wengine upande huu huko, lakini pale kunakuwa kuna mashindano, kila mmoja anavutia jinsi yake. Unamkuta huyu mwingine anashindania kwa fisi. Unamkuta mwingine huyu huku labda ana nyoka au yuko uchi.
Bwana.
Hiyo ipo. Unaona? Sasa inatokana pale wale watu watavutiwa kwenye fisi au wakamuone huyu ambaye yuko uchi.
Sasa
pale kunakuwa kuna majaji. Wanakuwa wanaangalia yuko wapi kapata watu wengi.
Bado zipo hizi ngoma au zamani?
Zipo mpaka leo. Hapa tunapozungumzia yani sasa hivi yameanza kujengwa matanda.
Wakati wa kwenda mtaani na kupata Buzz Pop umefika. Twende mtaani tusikie maoni ya Tanzania alafu turudi na kuendelea na mada.
Kabila wa Shinyanga kuna kabila kuu ni Wasukuma.
Wasukuma ni watu wacheshi.
Ni watu wakarimu sana.
Nimezoea kuvaa nguo kama ni shuka nyeusi.
Asili ya chakula viazi, mihogo, mboga zao wanapenda nsansa, mswalu.
Pamba, mazao ya chakula.
Mahindi na mtama.
Hasa wale pale huwa wanacheza ngoma kipindi wanapomaliza mavuno.
Wanapenda sana ngoma za Kisukuma zile mbina wanaita.
Minamila wanacheza vijijini.
Sasa hivi watu wengi wametoka kijijini wameingia mjini kutafuta maisha, ndio maana wafuatilii mila.
Mtaani tumewasikia, Buzz Pop tumezipata, sasa mada inaendelea.
Mila ziko aina nyingi.
Zipi tuache, zipi tubadilishe?
Tuache, kuna mila nyingi nyingi sana tunauana akitumia dawa, hiyo mila sitaki mimi. Ya pili, mila tu ya ambao labda wanavyosema na kwamba wanawake wenyewe ndio watakao jibebeshe wenyewe. Sisi wanaume kwetu tuko fresh tu. Sisi wanaume si wakorofi, sio wakorofi.
Hata mimi ulikutana na mimi si mkorofi leo. Nashukuru sana.
Ila mimi kikubwa nilichokuwa naomba serikali tu iangalie vijijini.
Naam.
Ile mila ya mwanafunzi eti anakatishwa shule anaenda kuozwa kwa sababu ya ng'ombe. Hiyo mpaka sasa hivi bado inaendelea vijijini.
Na unaipinga wewe?
Na mimi naipinga.
Kama hii ya Wanyantuzu. Akipata msichana wa kike mweupe. Yaani yuko lazi asisome ili mradi amuoze kwa ng'ombe. Anamkatisha hata masomo. Unamkuta hata anamtorosha, anampeleka hata maeneo ya Mpanda huko. Sasa hivi anakulima mpunga huko, akapate tu ng'ombe kwa sababu ni binti mweupe. Ndio tatizo la mila ya Sukuma katika tabaka la Bariadi. Ndio desturi yao hiyo. Ndio nilikuwa ninachoomba ni hicho, anamkatisha mwanafunzi masomo ambapo elimu ni jambo la msingi.
Safi.
Maishani.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza kwenye kipindi cha Minibuzz. Wakazi wa Shinyanga wameongea, wametuambia mengi, wametufungua macho kuhusu mila na tamaduni za hapa Tuma. Tumejifunza mengi. Kwa hiyo kama huyu atapata ng'ombe wangapi?
Ningefika hali hii. Ningefika hapa.
Hata ng'ombe 100.
Tunaweza tusirudi nayo. Hayo ndio mambo ya Shinyanga. Tunaendelea kuongelea mila zingine za kubadilisha zimesemwa, watoto waende shule wa kike, tusipige wake zetu na kadhalika. Na pia wameambiwa nimefurahia kwamba wanaume wa Shinyanga wote ni sawa, tuwaulize hawa wanawake ndio maana wanapigwa.
Kwa upande wao kama kaka alivyosema kwamba yeye anaona mila yao alivyofunzwa yeye ni sawa, na huyu mwanamke pia anaona ni sawa, kwa hiyo
Kwa kuna haja ya kuongea hapo.
Ni lazima uongee bwana.
Very good. Kipindi ni Minibuzz, mapumziko mafupi, tukirudi mada pili itaanza.
Ndio.